Kufika kwenye kituo hichi kuambatana kwa pamoja kuja kutoa kile ambacho tumejaliwa kutoa kwa msaada na ufadhili wa Mo Dewji Foundation. Na kwa kipekee kabisa ni washukuru wanasimba kutoka Mwanza. Kwa hiyo tusemeni asante sana, na hiyo ndio dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tupo tunamalizia mtiririko wa matukio ya wiki ya Simba na hili ndio tukio letu la mwisho katika wiki hii ya Simba, na tukio letu la mwisho ni hili la kuja kutoa msaada hapa kwenye kituo ambacho kiko Mabibo. Tumefika hapa hii leo tukiambatana na wenzetu wa Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kuja kutoa misaada wa vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuja kuwapa wenzetu ambao wanaohitaji na vitu hivyo. Sisi Simba Sports Club tumekuwa na huo utamaduni, tunapokuwa na jambo letu lolote lile, iwe ni mechi za kimataifa, iwe ni mechi kubwa, ama iwe ni kuelekea Simba Day, tunakuwa na utaratibu wa kutoa ama kurejesha kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya Simba Sports Club, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu. Nyote ni mashahidi, hasa waandishi wa habari, tumekuwa wote kwenye safari yetu hii ya wiki ya Simba. Kasoro jana wengi hamjaja, mmeshindwa kuamka asubuhi kuja kwenye mbio, lakini wiki nzima tumekuwa pamoja na tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kula na watoto yatima ambapo tuliifanya Ijumaa iliyopita pale Magomeni, na leo hii tunakuja hapa ama tumekuja hapa Mabibo kuja kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto ambao wanalelewa kwenye kituo hiki. Lakini baada ya kufika hapa kupitia kiongozi wa kituo hiki tumesikia mahitaji yao mengine ambayo wanahitaji ikiwemo kupata sehemu kubwa zaidi ya kuwalea watoto hawa, na kama haitoshi kuwasaidia hasa wale ambao wanaendelea na masomo yao. Na jambo zuri ni kwamba mahitaji yote ambayo wameyahitaji hasa mahitaji ya kielimu ni katika programu za Mo Dewji Foundation kuwasaidia watoto kutimiza malengo yao hasa ya kielimu. Kwa hiyo hilo tumepokea Ustadh na Mo Dewji Foundation, tajiri yuko hapa mwakilishi wake. Maana yake ni kwamba wanakwenda kulifanyia kazi hilo, na mimi wito wangu ni mmoja ama rai yangu ni moja. Utaratibu ni kwamba lazima watu waombe kwa maana kwa apply ili waweze kupata hizo nafasi kutoka Mo Dewji Foundation. Lakini wale watu ambao wanatokea katika mazingira kama haya hapa tulipo wangeweza kupewa kipaumbele zaidi, badala ya kuomba tukawafikia tukajua wana wanafunzi wangapi wenye uhitaji huo na tukawachukua kama special appearance kutoka kwenye vituo hivyo ili tuweze kuwasaidia. Inawezekana hilo mama? Inawezekana. Kwa hiyo utachukua namba ya shekhe hapo, mtakuwa mkiwasiliana ili kujua ni watoto wangapi wanatoka advance wanakwenda chuo kikuu, na Mo Dewji Foundation inawasaidiaje vijana hawa kwenda kutimiza malengo yake. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asanteni sana kwa kujumuika nasi. Asanteni Mo Dewji Foundation kwa kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda sawasawa. Tumekuwa pamoja kuanzia kwenye utoaji wa damu kwenda kupata chakula cha watoto na watoto yatima, na leo hii tunakamilisha mtiririko wa matukio ya kijamii kwa kutoa msaada hapa kwenye kituo ambacho kiko Mabibo. Lakini asanteni sana kwa kutupokea na niwapongeze viongozi wa kituo hiki, walezi wa kituo hiki kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwalea na kuwasimamia watoto hawa, na hiyo ni kazi ambayo malipo yake huwezi kuyapata duniani. Yaani hakuna malipo hapa duniani unaweza kuyapata yenye thamani sawa na mnavyojitolea kuwalea hawa watoto. Kuna watu wanashindwa kukaa hata na watoto wa ndugu zao tu wa kuzaliwa nao, yaani mtoto wa kaka yake mtu hawezi kumlea, mtoto wa dada yake mtu hawezi kumlea, lakini ninyi mnakaa na watoto ambao hamwajui kabisa, mnaweza kukaa nao. Hiyo anayeweza kulipa fadhila zake ni Mwenyezi Mungu pekee.
Kwa hiyo msichoke kuendelea kuwalea watoto hawa, msichoke kuendelea kuwahudumia. Mwenyezi Mungu hatowatupa kwenye upande wa malipo. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, na sasa tumkaribishe Sheikh Chiko aje atupatie ushindi hapa. Sheikh, karibu sana bwana. Kama maridadi sana. Usivae kama msambaa wa kina Kikuji kutoka Lushoto. Sasa je, vaa kama mtu wa mjini maridadi.
Amin.
Twende kazi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhabad din, adhabal qabr.
Amin. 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 Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Wala haula
Wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Sasa naomba waandishi tutoe.
Asanteni wote kwa kuja na kwa kuendelea tumekuja kwa ndugu yetu hapa kama kwa niaba ya Mo Dewji Foundation tumekuja kuwashika mkono tukielekea Simba Day yetu. Kwa kidogo tulicho nacho tunawakabidhi, na tutaendelea kuwashika mkono na kutoa msaada na michango kwa uwezo wetu tunavyoweza. Tumesikia mna watoto wa sekondari.
Naam.
Kwenye foundation yetu sisi tuna program ya elimu ya vyuo vikuu, tunafanya scholarship. Kwa hiyo wanaweza wakapokelewa wakitii vigezo na masharti vyetu, wakiweza kuingia kwenye website.
Na nne. Tumeanza wanafunzi watano ila mpaka leo wanafunzi 54. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi sana ambayo tunahitaji katika chuo chetu. Kwanza, kama unavyoona hali ya eneo ni dogo sana, haitoshi. Tuna idadi ya wanafunzi na malengo kupanua elimu, bado tunahitaji wanafunzi wengine, lakini eneo ni dogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika uongozi wa Mo Foundation. Nadhani kwamba lengo letu ama mahitaji yetu kwanza kabisa ni kupata kitu kikubwa zaidi ya hiki, lakini yako mahitaji mengine ya mtu mmoja mmoja. Tunao wanafunzi, katika wanafunzi hao ambao tunao wako wanaosoma primary, wako sekondari, wako form 1, form 1 mpaka form 4, lakini pia tunao wa form 5 kwenda 6 ambao wameanza mwaka huu. Tunao wako wanataka kwenda chuo mwaka huu, nao tunao ambao wako chuo tayari. Kwa pia nao hawa tunahitaji kwa mahitaji moja moja yanahitajika. Kwa nitoe shukrani za dhati kwanza kwa kuhudhuriwa na Mo Foundation kwa ukarimu wenu ambao mmekuja nao, ndugu yangu kaka yangu Ahmed Ally na jopo zima kuja nalo. Mwenyezi Mungu awazidishie sana sana, lakini muondoke na kilio kwamba mahitaji makubwa, tunahitaji kituo kiwe kikubwa zaidi ya hivi, hasa tukipata eneo ambalo kwamba litakuwa tutosheleza kituo cha kusomea, lakini pia na msikiti kwa ajili ya ibada. Hilo ndio kitu kikubwa sana ambapo tunajenga msikiti na madrasa. Na niwakaribishe sana Mabibo. Mimi nipo mwalimu, lakini kiongozi wetu kwenye darasa hayupo, na utaona wanafunzi wako wachache, wale kama saba tu wamebaki. Tulikuwa na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Morogoro, wilaya ya Kilosa, na jana ilifanyika Morogoro vijijini katika kijiji cha Kinole. Kwa wanafunzi wengi wapo huko wanasambaza dini katika njia kama hiyo, wabaki wachache. Mimi niko hapa na hao ambao wachache niko nao hapa, lakini kituo kina wanafunzi idadi ya hao, na bado tunahitaji wengine kuongezeka zaidi ya hao, ila bado eneo letu ni chache. Kwa hiyo kila mwenye kusikia, wanahabari nadhani mpo mnasikia kilio chetu, tunahitaji msaada. Yeyote aliyeguswa na hili tungemuomba atusaidie, atusaidie. Nasema hayo, niwashukuru, niwakaribishe sana katika zawia yetu ya Mabibo Dar es Salaam. Shukrani sana.